Wawakilishi wa wanawake kutoka jamii 16 za kiasili wanasema mfumo wa jamii zao wa kutambua uongozi wa wanaume pekee unaendelea kuwanyima nafasi za uongozi hata katika nyadhifa za kisiasa. Hali hiyo inawaacha na nafasi ya uwakilishi wanawake pekee. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Samburu Women Trust, Jane Meriwas, wanaume hutawala na kuamua watakaokalia viti vya uwakilishi katika kila jambo.
Worse is women. The regions, kila mtu ako na bunduki za haramu, si ni ukweli? So huwezi fanya kampeni mchana, kampeni inafanywa usiku na wanaume. Ni utaenda kwa nyumba yako ama utaenda kufanya kampeni usiku. Kuna changamoto kubwa wamama wanafanya, hata wale wanasimama ni wamekuwa tu vichwa ngumu. So hata kama wanasema two-third gender rule haijapitishwa, na hii ingesaidia jamii ya wafugaji.
Betty Sungura alisema serikali inapaswa kuimarisha ushirikiano miongoni mwa wanawake wa kiasili ili kuongoza mipango itakayowawezesha kisiasa na kukuza ushirikishwaji wao katika michakato muhimu ya kufanya maamuzi.
Kwa hivyo wakati tunapiga kura, tutajiuliza, huyu ambaye namwekea hii kura yangu ataniwasilisha mimi kama Mama Riziki katika mambo yangu, sawa? Kama ni ya ardhi, kama ni ya usawa, nikiwa na watoto kike na pia vijana.
Mkurugenzi mtendaji wa muungano wa wanaharakati Kamau Ngugi alisema ni wakati wa Wakenya kuwachagua viongozi ambao watapigania haki zao kwa miaka 5 ijao bila kuwakandamiza.
Women represent more than 50% of our population, and they are saying that they don't feel the need and the value for participating in an election process because every time they have participated, they have nothing to show for it 5 years later. But then we asked them, but would you wish the next government to think about your issues? And they all said, of course. Then we decided then we are going to have conversation about how do we critically participate in an election, and we have individuals, particularly women, who understand our issues.
Mkutano huo unajiri huku Kenya ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu Agosti 9. Jamii zilizowakilishwa katika mkutano huo ni pamoja na Ogiek, Segwer, Ilchamus, Pokot, Samburu, Masai, Oromo, Somali, Rendille na Turkana. Margaret Kimathi, NTV katika kaunti ya Nyeri.